بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب الخامس الفصل الثاني في وجوب طاعته صلى الله عليه وسلم والاقتداء به. Uwajibu wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam Na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال حفظه الله: تجب طاعة النبي صلى الله عليه وسلم بفعل ما أمر به وترك ما نهى عنه. Ni wajib kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujiepusha na makatazo. وهذا من مقتضى شهادة أنه رسول الله، يعني katika muqtadha wa shahada anna Muhammadan rasulullah, bimaana ndani yake ni umfuate Mtume sallam yale aliyokuamrisha uyatekeleze na aliyokataza ukomeke nayo. وقد أمر الله تعالى بطاعته في آيات كثيرة. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingi sana. Taratan maqrunatan ma'a ta'ati Allah wa taratan ya'muru biha munfarida, wakati mwingine akiunganisha baina ya kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama fi qawli ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa amthaliha min al-ayat. Ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, akakusanya baina taa ya Allah na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ipo katika aya nyingi, mfano wake ni hii. وتارة يأمر بها منفردة كما في قوله من يطع الرسول فقد أطاع الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Na wakati mwingine akiamrisha kumtii Mtume sallama akitaja taa ya Mtume sallama peke yake, kama ilivyo katika hizi aya mbili, man yuti' ar-rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii Mtume amemtii Allah. Kadhalika katika sura An-Nur, wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun, na mumtii huyu mtume ili mpate kurehemewa. Wataratan yatawa'adu man 'asa rasulahu sallallahu alayhi wasallam, na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala hutuma makamio makali kwa yule anayemuasi mtume sallallahu alayhi wasallam, kama fi qawlihi ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari Wale wanaokhalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam isije ikawapata fitna au ikawapata adhabu kali yenye kuumiza. Ay an tusibahum fitnatun fi qulubihim, isije ikawapata fitna katika nyoyo zao, min kufrin au nifaqin au bid'atin, bimaana isije nyoyo zao zikaingia kufru kwa kutomtii Mtume sallam, au unafiq, au wakatumbukia katika bid'a. Na ukiangalia katika kumkhalifu Mtume sallam, mtu huangukia katika moja wa mfano wa mambo kama haya. Bimaana ikiwa atamkhalifu Mtume sallam mpaka akamkataa Mtume sallam na amri zake na maamrisho yake na makatazo yake, huyo atakuwa amemkufuru Mtume sallam, hamkubali, huingia kwenye kufuru. Na ikiwa atamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ndani ya moyo wake hamtaki Mtume sallam, adhihirisha tu ule Uislamu, aingia kwenye nini? Nifaq, wal iyadhu billah. Na ikiwa atamkhalifu Mtume sallam kwa kufanya ibada bila ya kuamrishwa na Mtume sallam, ataingia kwenye nini? Kwenye bid'a. Kwa hiyo ukimkhalifu Mtume sallam utaingia katika majanga, moja katika haya majanga, au adhabin alimin fi dunya biqatlin au haddin au habsin au ghairi dhalika min al'uqubat al'ajila, au adhabu yenye kuumiza hapa duniani kwa kuuawa, kwa sababu jeshi la tauhid likisimama dhidi ya wale wanaomkhalifu Mtume sallam waweza kuuawa, au ukafanya jambo ambalo Mtume sallam amelikataza na ndani yake kuna haddi. Kwa mfano ukiua na wewe ukauawa, ukafanya uchafu wa zina baada ya kuingia katika ndoa, hapo ukaingia katika hukumu ya rajm, ukapigwa mawe mpaka kuuawa, waweza kuingia katika hili. Au haddin ndio tuliotaja, au habsin, au ukafungwa kwa kukhalifu amri yake, au ghairi dhalika min aluqubat alajila, au nyinginezo katika mateso yanayompata mtu hapa duniani kabla ya akhira. وقد جعل الله طاعته صلى الله عليه وسلم واتباعه سببا لنيل محبة الله للعبد ومغفرة ذنوبه. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia taa ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallam ni sababu ya kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja kama huyo, na maghfira ya kusamehewa madhambi yake na makosa aliyofanya. Qala ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, waambie ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Ani afuatwe nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Allah atawapendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni makosa yenu na madhambi yenu. Waja'ala ta'atahu sallallahu alaihi wasallam hidayatan wa ma'siyatahu dalalan. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kumtii Mtume sallam kuna hidayah, wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii mtaongoka. Na amejalia katika kumuasi Mtume sallam ni upotofu. Qala ta'ala wa in tuti'uhu tahtadu, wa qala ta'ala fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Ni mmoja katika mawili, imma uitikie da'wa ya Mtume sallam na kumfuata, la sivyo wewe wafuata matamanio ya nafsi yako. Waman adallu, na ni nani aliyempotofu zaidi, mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, kuliko yule anayefuata matamanio na matashi ya nafsi yake pasi na uongofu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi watu madhalim.
Wa akhbara subhanahu wa ta'ala anna fihi alqudwata alhasana liummatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa habari kuwa kwa Mtume sallam kuna qudwa, kuna yule wa kuigwa, tena ni mfano mzuri kwa umma wake. Faqala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kwa hivyo Allah akamjaalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mfano mbora wa kuigwa na umma wake. Yule ambaye amtarajia Mola wake kuwa atakutana naye kesho akhira, amlipe kwa jema alilolifanya, na kuwa ikiwa atafanya maovu Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa uovu wake, jazaa min jinsi al-amal. Anayetarajia kuwa atakutana na Mola wake siku hiyo, basi bora kwake amfuate Mtume sallam na amjaalie kuwa ni mfano mzuri kwake yeye, amwige Mtume sallam ili kesho hisabu yake iwe sahali, ili kesho makazi yake awe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, هذه الآية الكريمة أصل كبير في التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم. هي آية عظيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، ni msingi mkubwa katika kujifananisha na kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, katika matamshi yake, maneno yake na vitendo vyake Mtume sallam, katika ahwal alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihadha amara tabaraka wa taala an-nas bit-ta'assi bin-nabiy sallallahu alaihi wasallam يوم الأحزاب في صبره ومصابرته ومرابطته ومجاهدته وانتظاره الفرج من ربه عز وجل صلوات الله وسلامه عليه دائما إلى يوم الدين. Kwa sababu hiyo Allah akaamrisha watu kumwiga Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam siku ya Ahzab, subra aliyokuwa nayo Mtume sallam na mujahada aliyokuwa nayo Mtume sallam, sababu siku ya Ahzab katika hali ya kuchimba ile handaki, kadhalika kufar kukusanyika, ilikuwa ni siku ya fadhaiko kubwa sana. Hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, watu walitikiswa. Kuchimba kwenyewe walikuwa na njaa na baridi, kuna njaa na kuna baridi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aonyeshwa na masahaba wamefunga mawe katika matumbo yao, yeye awaonyesha mawe mawili amefunga katika tumbo lake, si moja, mawili. Yani kinachompata yeye zaidi kuliko wale wafuasi. Na huyu ndiyo kiongozi wa kisawasawa, sio kiongozi ambaye yeye wapata raha, wale walioko chini yake wapata tabu. Mtume sallam hakuwa hivyo kabisa, alikuwa mfano mzuri. Watu washindwa kama watu wa bid'a, watu wa tablighi hao washindwa, kwa amiri tu watakula pilau zaidi kuliko wale wenzake walioko chini. Kuna mmoja ametoka kienda kule, kuna wale maamiri hujifungia ndani, mambo yako wao wajua pia, wao wala chakula kingine tofauti na wengine wala chakula tofauti. Alhasil, kiongozi hawi hivyo kabisa. Kiongozi yeye kama kiongozi, wale walioko chini yako, wewe mwalimu, wanafunzi wako walioko chini yako uhakikishe kuwa wako sawa, si wajiangalia wewe tu mwalimu. Na hili liko kwa baadhi ya maduati, liko kabisa, yeye ajiangalia yeye tu peke yake, walioko chini yake wapate tabu, haina neno. Si ndio kinachowapata mahizbi? Wamkuta hizbi kiongozi wao yule ampeleka mtu dawa huko mwisho wa ulimwengu, alafu hata amshughulikii. Kikubwa labda amemnundia baskili ndio atembee nayo huko, kisha akipiga simu akimwambia Mvipi bwana, kidogo tuna tabu. Asema fanyeni subra, ndiyo hali ya dawa. Na ameketi kwenye makochi kule, apiga mabiriani na machapati, apiga mapilau, wala vizuri kabisa, wenzake awatia kwenye tabu. Makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja na masahaba katika dhiki na katika furaha, yuko na wao. Mfano bora kabisa wa kuiga alayhi salatu wassalam. Huu ni mfano mzuri sana. Kwa hiyo katika vita vya Ahzab Allah akawaelekeza waumini kumchukulia Mtume sallama ni mfano mzuri kwa wao. Na kweli, kitu gani ambacho wewe wataka utomwiga Mtume sallam katika kheri? Kitu gani? Katika jambo gani ambalo ukiishi nalo wewe hupati mfano mzuri kwa Mtume sallam? Waqad dhakara Allahu ta'ata ar-rasuli wattiba'ahu fi nahwi 40 mawdi'an min al-Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja taa ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallam kwa katika mfano au takriban aya 40 au sehemu 40 katika kitabu chake. Fanufusu, na maneno Sheikh Al-Fawzan anazungumza pia ameyazungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni kama amenukuu kwa Sheikh al-Islam rahimahullah, asema فالنفوس أحوج إلى معرفة ما جاء به واتباعه منها إلى الطعام والشراب. Nafsi zina haja zaidi katika kuyajua aliyokuja nayo Mtume sallam na kuyafuata zaidi ya kuhitaji kula na kunywa. فإن الطعام والشراب إذا فات الحصول عليهما حصل الموت في الدنيا. Kwa sababu kula na kunywa mtu akikukosa atapatwa na umauti hapa duniani. Wa ta'atu rasuli wattiba'uhu idha fata, ama kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata kukikosekana mtu kukampita huku, hasala aladhabu washaqa'u ad-daimu, atapata adhabu na mateso ya kudumu, adhabu ya kudumu. Sababu ambaye hatomfuata Mtume sallam na kumwamini Mtume sallam atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Qala waqad amara sallallahu alayhi wasallam biliqtida'i bihi fi ada'i al-ibadat, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha sisi tumuige yeye katika kutekeleza ibada zetu. Wa an tuadda ala al-kayfiyati allati kana yuaddiha biha, na ibada zitekelezwe kwa namna ambayo Mtume sallam alikuwa akitekeleza. Faqala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah subhanahu wa ta'ala huko atuambia muna nyinyi waumini kwa mtume wenu, mtume wa Allah alayhi salatu wassalam aliyetumilizwa kwenu mfano mzuri. وقال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي، صليني كما mlivyoniona mimi nikiswali. وقال خذوا عني مناسككم, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya haji na umra. Ibada ile ya haji na umra Mtume sallam ameifundisha na akawaambia masahaba, nitizameni ninavyofanya na nyinyi pia mfanye kama nilivyofanya, alayhi salatu wassalam. وقال من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وقال من رغب عن سنتي فليس مني. Na akasema mwenye kufanya amali yoyote pasi na amri yetu, ama haiko katika lile jambo letu lilivyo katika mafunzo ya Mtume sallam yalivyokuwa, fahuwa raddun, basi atarejeshewa mwenyewe. Maadamu hayaambatani na mafunzo ya Mtume sallam yale unaoyafanya, utarejeshewa mwenyewe. Allah hana haja nayo. Man raghiba an sunnati falaysa minni. Na hapa ni kuiacha sunna kwa kuichukia sunna ya Mtume sallam, ukawa kuna raghba an, yani waichukia sunna ya Mtume sallam, hapa utakuwa Mtume sasa si katika sisi wanaiacha sunna. Ila ghairi dhalika min an-nusus allati fiha al-amru bil-iqtida'i bihi wan-nahyu an mukhalafatihi, na nyinginezo katika nusus ambazo ndani yake muna amri ya kumwiga Mtume sallam na kumfuata Na makatazo kutokamana na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni wajib kumtii Mtume sallam na kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasli inayofuata fi mashru'iyyati as-salati wassalam ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri ya kufanya ibada ya kumswalia Mtume sallam tutaizungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.